Haturidhishwi sisi kama chama na namna ambavyo miradi hii inatekelezwa. Muda ni mrefu, uwazi finyu. Kwa sababu umefika Mheshimiwa Waziri, utusaidie. Makere oye! Wala msio na wasiwasi, waziri wa Chama cha Mapinduzi, nyie semeni oye, tumeelewa. CCM oye! Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa wabunge, mwenyekiti wa halmashauri ambaye ni diwani wa kata hii, katibu wa chama, viongozi wote, wananchi, nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu, lakini nijitambulishe Mheshimiwa Waziri, najua wengi hawanifahamu. Mimi naitwa MBELWA Abdallah Chidebwe, mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Kasulu. Nitumie nafasi hii kwa niaba ya wana CCM wote kukukaribisha, lakini na kukupongeza kwa namna ambavyo mnaendelea kusimamia utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi. Sisi hapa Mheshimiwa Waziri tumeshawahi kufika, lakini nitakuwa na maombi machache ya kukuomba, na hasa katika miradi hii mtambuka. Sisi mwaka 2025 tulipita tukawaahidi wananchi katika maeneo tofauti tofauti, hapa pakiwepo soko nalokwenda likiwepo, mradi wa maji taka Nyumbigwa, mradi wa maji safi Kanazi na majengo katika hospitali ya Mlimani Kasulu. Haturidhishwi sisi kama chama na namna ambavyo miradi hii inatekelezwa. Muda ni mrefu, uwazi finyu. Kwa sababu umefika Mheshimiwa Waziri, utusaidie tupate uwazi wa miradi hii. Mfano hapa ulipo tulikuwa na nyumba 7 za watumishi. Taarifa nilionayo mimi ipo moja. Kwa hiyo ni vizuri pia tujue hizi nyingine zitajengwa lini, au kama hazipo ni utaratibu gani umetumika, kwa sababu tunajua hapa ni bilioni 2.6 na barabara pia tulikuwa tunajua ipo na wananchi tuliwaahidi. Sasa ni vizuri sisi kama chama, kwa sababu ndio sauti ya wananchi, tuliseme hili ulijue, na wataalamu wetu watusaidie kufikia malengo. Sisi kwenye uchaguzi tuliahidi, na sisi CCM sio wanafiki. Tukiahidi tunapaswa kutekeleza, tukiaminiwa tuaminiwe, na tukisema tuseme ukweli. Uongo wananchi? Basi Mheshimiwa Waziri, mimi ombi langu ni hilo, utusaidie hasa kule mjini hospitali. Mheshimiwa DC, sisi tumesha kwenda pale, yani mambo hayaendi, bora hata hapa, yani huko kwenye mambo hayaendi. Na kwa sababu na mimi nilikuwa na shauri Mheshimiwa Waziri, ikikupendeza pia pale na penyewe tufike, uende ukaone, ili tujue namna gani tunaweza kusimamia sasa. Asante Mheshimiwa Waziri.